Naam, asante sana mtazamaji kwa kuendelea kutizama Sema na Citizen leo ikiwa ni siku ya jukwaa la afya. Na hapa ndani leo tunazungumzia suala zima la afya ya akili tukiwa tunazamia zaidi katika upungufu wa utulivu wa hisia. Dr. Neema Araka yuko ndani ya studio pamoja na Paul Gichohi ambaye kwa wakati mmoja pia alikuwa ameathirika na matatizo ya afya ya akili. Nataka nianze na wewe daktari, utueleze kwa nini katika siku za hivi karibuni watu ndo wamekuwa sana sana wakilizungumzia sana hili suala la afya ya akili. Ni kitu gani ambacho kimefanya hata mashirika mengi yakajitokeza na kuanza kupiga kelele, kupaza sauti zao ili kutaka kufahamisha na kuhamasisha watu kuhusiana na suala zima la afya ya akili?
Sawa, asante. So mambo ya afya ya akili ama shida ambazo zinatokana na afya ya akili zimekuwa tayari tangu zamani, si mpya. Lakini pengine vile maisha yakiendelea na mahitaji ya maisha vile yakiendelea, na pengine pale tunapoishi mazingira vile yako, haya mambo yote ambayo yanabadilika pia yanabadilisha afya ya akili vile inaenda pia. Na tunaona kwamba afya ya akili inaathiri afya ya kimwili. Na ukiangalia katika kujaribu kuelewa afya kamili yote ni kwamba ya kimwili na kiakili lazima iwe sawa, ndio mtu aseme yuko na afya nzuri ya yote yuko na afya nzuri kwa jumla.
Kuna afya nzuri kwa jumla.
Sasa kwa nini sasa tunahamasisha sana watu kuelewa ni kwamba kila tukielezea kuhusu athari za afya za akili ama magonjwa yenye kuathiri akili, mtu anajiona zile shida tunazozisema anaziona yuko nazo, so inampatia kama mahali pa kujua kwamba kile kitu kinachompatia shida pengine ni msongamano wa fikira ama ni upungufu wa hisia ama pengine vile anavyojipeleka kimaisha, akiona anashindwa kuamka asubuhi ama anashindwa kulala. Yale mazungumzo tunayofanya hata kama haya hapa yanamsaidia mtu kujitokeza kwenda kupata matibabu ya afya ya akili. So mazungumzo yamezidi mwanzo kwa sababu ya hivyo nimesema zile athari ambazo ziko, na pili inasaidia watu sasa kujitokeza kuja kupata matibabu ama kuja kupata ujumbe zaidi ambao unaweza wasaidia kujua namna gani wanaweza jisaidia wao wenyewe pengine hakikisha wasifike kwenye ugonjwa wa akili. Kwa sababu ziko mikakati ambazo tunaweza weka ama watu wanaweza fanya kuwasaidia wa pengine wasipate yale magonjwa rahisi ya akili ambayo wanaweza jikinga nayo.
Sasa tukizungumzia suala zima la afya ya akili, pengine kuna magonjwa mbalimbali ambayo yapo, na ndio maana hii leo tumeamua kuzungumzia upungufu wa utulivu wa hisia, ama huwa ni nini haswa mtu akisikia afya ya akili, afya yako ya akili, awe anajua ni kitu gani ambacho anastahili kukilinda ili kiweze kumpatia afya njema kwa jumla kama tulivyosema.
Sawa. Sasa tukijaribu kuangalia tena kuelewa afya ya akili kwa namna rahisi sana, naweza sema afya ya akili ni ule usawa wa kuweza kuweka fikira zako sawa, hisia zako sawa na tabia zako sawa. So vile nafikiria ndio hivyo nahisi, na vile nahisi ndio hivyo nafanya. Sasa kukiwa na ule saa ingine mfungamano, hisia zako na fikira zako hazitangamani, ama fikira zako na tabia zako hazitangamani, hapo tayari utajikuta unapata changamoto ya afya ya akili tayari. So changamoto ya afya ya akili na ugonjwa wa akili inabidi tuwe tunaziweka tofauti, kwa sababu ugonjwa wa akili inamaanisha kuna changamoto unapitia ambazo zinakuja pamoja, alafu zinakufanya ufike ile kiwango cha kuitwa sasa uko na depressive disorder ama uko na upungufu wa hisia. Changamoto inakuwa ni kitu ambacho bado, so ugonjwa inakufanya saa ingine ushindwe kufanya kazi ama ushindwe kutekeleza matakwa yako ama vile vitu ambavyo unafaa kufanya. Changamoto Naweza sema pengine kama stress vile, si ndio? Inakufanya pengine mawazo yawe mingi kidogo, ushindwe kulala siku moja siku mbili, uhusiano wako na watu kidogo ukuwe na shida shida, lakini zote unaweza enda kwa daktari wa akili, sio tu kutibiwa peke yake, lakini unaweza enda kuelewa pengine afya yangu, vile umesema afya yangu iko sawa, na kama pengine haiko sawa naweza fanya nini pengine kuirekebisha.
Sawa sawa. Paul, pengine katika harakati zako unapozunguka kule mitaani, maanake umetuambia kwamba hivi sasa wewe umekuwa kama mshauri, unashauri wengine kutokana na kile ambacho wewe umepitia. Ukiangalia idadi kubwa ya watu, unadhani ni kitu gani haswa kinawatatiza mpaka unasema kwamba wanakabiliwa na matatizo ya afya ya akili?
Wengi wenye nimeongea nao wanasemanga responsibilities like life, unaona life vile iko sahi currently, wacha tumie sahi ni kungumu kila mahali. Mtu ana familia anafaa kulisha, hakuna hela, hakuna kazi, sio? So inabakia ule mtu anashikwa na zile stress, una get? Like my youths wengi wenye muongea nao, the first thing wenye they pin out ni inakuanga life. Life inaletwa na responsibilities, nacheki? So hizo responsibilities mtu ako nazo, ako na mingi, hajui venye to tackle them, venye atatoka pale. So at the end of the day anakuwa na hiyo depression, na the moment anakuwa na depression, saa hapo ndo inaanza kuwa shida kwake. Depression ndo ina leading to the mental health, hiyo saa hii ugonjwa. Because yangu ilikuwa tu ni stress za kawaida tu zenye mdogo, cause like I think hiyo time nikianza 20 2013 I was like to 17 hapo, 17 ama 16.
Na ulikuwa na miaka mingapi pengine?
Ni stress tu za kawaida za mtaa.
Sasa miaka 17 una stress gani? Maanake kama ulivyosema hapo, watu wanasema maisha ni magumu. Wewe uko nyumbani, pengine una wazazi wanakuangalia, mawazo yalikuwa yanatoka na wapi?
Naona life tuseme, wacha tu niseme ukweli, mtaa kulikuwa na shida shida tu. Si unajua tu kwa boma yetu kuna mambo tu mbili tatu, mzazi wapatani nini, so zina affectingi watoto na hiyo ni kitu wazazi wajuangi. The moment unakaa na shida zako, bwanako anakaa nazo, then mnaanza kuargue mbele ya watu, hii mna creatingi kitu kwa watoto na mjuangi. So mi nilipata uoga kwanza, uoga ndo iliniingia. Nilikuwa naogopa both parties. At times nilikuwa na feel siko safe kwa anybody, una get? So ikatoka from kwa nyumba. Nakumbuka kuna siku nilichekelea nguo shule, unacheki venye wasee hufanyiananga like vichekesho tu. They made fun out of me, but then hawakujua kenye wana create kwangu. Kwenye natoka niko na stress fulani, then shule nimepata stress fulani, so ikaanza kubuild up. So ikafika mahali ikatoka hapo, then ikaanza kujiattack mi mwenyewe, because homes maybe si fit na feel si fit, shule si fit, una get? So kwenye saa niko naona mi I'm the problem, so nikaanza kujiattack mi mwenyewe. So kujiattack mi mwenyewe ikafika saa from my, sasa ikabidi the next thing yenye nitatake ni kujiondoa, because I was the problem na hakuna mtu anaelewa. Mamangu haoni, the surrounding haioni. Na si hiyo time sikuwa najua ni niko na struggle za mental health. So nilikuwa naona the best thing naweza jifanyia ni kujiua. And I yeah, ai, mara nne nimejaribu.
Yaliwahi kukujia kama hayo?
I tried four times, nimejaribu. Hiyo time kuna time nilikuwa conductor Ngong Road. Kama unajua pale, unaona cheki ile nana, ukienda kama unaenda Karen, si kuna bridge hapo? Hapo tulikuwa tunafika na feel niruke gari ikienda nigonge chini nikufe. I tried. And actually I told my mother about hii story like 2 months ago. Ndo nilipata sa courage ya kumwambia, "Hey, mama, unajua nimejaribu kujiua siku kadhaa, this and then anashtuka, mwambie usishtuke, sasa niko best. But those days ningeenda, cause nilikuwa nakaa hapa na nyamaza tu, wewe unashughulika na venye utakula, venye utakaa, but you don't know what I'm going through. Juu hiyo time sikuwa najua who I should talk to. The problem is hakukuwa na watu sahi wa kuongea. Then hiyo story nilikuwa nakwambia before, ndo sa change yangu ikam, it was through kioo. You see a mirror. Nilikuwa napita salon, nikaiona, nikajiangalia, and then nikaona kitu positive from what I used to see, because I used to hate myself. So nafsi yangu ikaniambia, you can be that person unaona kwa mirror, because I saw another person in my image, basa nikafeel kitu poa. So nafsi yangu ikaniambia, you can be that person, una get? So when I went back home, Nilienda ku Google about self acceptance. You see? So hiyo time sikuwa nikijua ni mental health. So kwa process ya ku Google mental, I mean self acceptance, ndo nikaona hiyo shida inaletwa na mental health. So nikaanza kusoma about mental health. Sikuenda kwa any mtu mdaktari or anybody. I helped myself through internet. That was in 2020. And along hiyo time nikifanya hiyo shughuli yote, I knew two guys wenye walikuwa na struggle kama mimi. Najua we do see people na kuona struggle zenye unapitia na napitia, I know I can see. So I knew two guys wenye walikuwa na shida kama yangu exactly. So I went to them nikaambia ni aje, after nimetry kuwork on Google na nikaanza kuona ina work. Just first thing nilifanya niliji accept niko na shida fulani and I need help. So I went back after then nikawaambia ni aje, kuna kitu fulani nataka tuongee na nyinyi about. So I had to bring them in my house. So tulikuwa tunakaa na wao kwa nyumba yangu. Hiyo time corona iko imeingia. So nilikuwa nasoma na najaribu kushare wala I'm reading yenye na get from internet. Tunacheza nayo. Then corona ikakam. Sasa hapo ikakuwa ni noma cause sasa tuendi job, tunakaa tu kwa nyumba like the whole day. Watu wa plot yangu wakaenda wakaniripoti kwa chief. Like niko na wasee nafuga, najua what I'm doing. So mimi niko na shida hapa and I'm trying to work hii shida yangu na watu wawili wenye wana struggle. You see? When I went, when tuliitwa na chief tukaulizwa mbona tunaishi kwa nyumba yangu watu watatu na hakuna kazi tunafanya, hao ni strangers. Mimi niliambia chief, mimi hao vijana wako na shida mental health. Hata mimi niko nayo. And what I'm trying to do, najaribu kuwasaidia. Akaona ni joke juu aliniuliza, wewe mwenyewe unasema uko nayo and you're trying to help other people. Nikamwambia at least mimi najua cause tukisoma kenye nasoma hapa ina ni help somehow. Na nikijaribu kuapply kwa mavijana bado ina work on. So akaniambia dream ya unataka tufanye nini? Because chief ni mtu mwenye anatujua since tukiwa dogo. Anaitwa Madam Bosibori Kawangware, ako Riruta, Dagoretti South. Kamwambia dream yangu ni ama vijana wakuwe fit, pia mimi nikuwe fit. Then akaniambia for this to work you have to have like an organization. Kamwambia yeah, ninakuanga na hiyo dream ya kuwa na organization. So tuka come up na organization inajiita Save Me From Me. Meaning yake ni si I'm the enemy of myself, si mimi ndo nilikuwa nataka kujua. So save me from me. If you can, nisaidie nisijue. So hiyo ndo behind the name of my organization mpaka leo iko. Inaitwa Save Me From Me.
Sawa sawa, nitarudi pia utueleze zaidi wakati ulipokuwa na hali hiyo ilikuwa ni mambo gani ambayo unapitia na kuna dalili gani ambazo pengine ulikuwa unaziona. Lakini kabla ya hapo, daktari, nije kwako. Ametuambia Paul kwamba yeye alikuwa na miaka 17 alipoanza kusikia matatizo, kisha baadaye akajua kwamba na matatizo ya afya ya akili. Pengine ni watu gani ambao haswa wako katika hatari ya kupata tatizo la afya ya akili, na tukiwa tunazungumzia zaidi hapa upungufu wa utulivu wa hisia?
Kwa ujumla, kila mtu ako kwenye hatari ya kuathiriwa na ugonjwa wa afya ya akili. Lakini tukiangalia sasa, kwa mfano tukianza na miaka 17, kuna kile kipindi mtoto akibaleghe anapitia mabadiliko mengi. Shule mambo yanakuwa magumu zaidi, nyumbani vile amesema kunakuwa na shida shida zaidi. Mtazamo wa mtoto akifika ule umri wa kubaleghe unabadilika, so anaona vitu vingi zaidi kwa mara ya kwanza. Anahisi vitu, hisia ambazo si zile alikuwa anahisi mbeleni. So kama mbeleni pengine alikuwa hajawahi ona kitu kama betrayal tuseme, hajawahi sikia hizi feelings ambazo ziko complicated. So akibaleghe anaanza kuzihisi vile. So hapa umri wa kubaleghe inakuwa umri wa hatari pia wa mtoto kupata magonjwa ya kiakili. So ndo hapa utaona pengine watoto wanaanza kutumia madawa ya kulevya, wanakuwa na marafiki ambao pengine wanawa influence, wanawaathiri, pengine wanawaendesha mwendo mbaya, pengine kimasomo ama kinyumbani ama kwenye jamii. Kwa hivyo huo umri tayari wanakuwa na hiyo athari. Alafu hii tunaongelea leo kuhusu upungufu wa hisia ni personality. So wanaweza kuwa na zile signs wakiwa umri wa kubaleghe, lakini hawawezi patiwa hiyo diagnosis, hawawezi ambiwa wako nayo mpaka wapite miaka 18, kwa sababu huu umri wenyewe kwa kubaleghe tayari huwa ni changamoto.
Una mambo mengi.
So una mambo mengi sana. So hisia utakuta mtu ni kawaida tu, haezi kuzielewa, haezi kukaa nazo, zinamshinda. Haimaanishi ana ugonjwa wa akili. Lakini akiendelea baada ya miaka 18 na bado anashindwa kujielewa hisia zake, pengine kujielewa kama mtu, kujipatia. So umri wa kubaleghe mtu anaanza kujijua ni nani, anajitambua. Anasema mimi nataka kuwa pengine mtu ambaye ni mtulivu, ama mimi nataka niwe mtu ambaye tukiangalia personality tunasema unakuwa extroverted ama introvert, unaanza kujijua pale uko, unaona. Sasa katika ule umri kama umeshindwa kujijua, ukifika miaka 18 ndo unakuwa sasa kuingia katika hiyo upungufu wa hisia. Hisia zako inakuwa unashindwa kuzielewa kwa sababu wewe mwenyewe hujajielewa. Hauna stability of identity. Haujijui. So nikiwa rafiki yako kwa mwezi mmoja, vile wewe wafanya ndo mimi nitakuwa. So katikati ndani yake kiini chake ni kwamba naogopa kuachwa na mtu nikifanya urafiki naye. Baada ya wewe kunijua naogopa ukiniacha, kwa sababu ukiniacha sijui ni nani, kwa sababu yule mtu niko naye maisha yangu ni yake. Unaelewa? So ukiondoka mpaka mtu mwingine aje bado nakopia. So hana ule identity, hajajitambua yeye mwenyewe ni nani. So wanakuwa na shida sana kufanya kutengeza uhusiano na watu, wanakuwa na shida sana kujielewa hata akili zao, wanakuwa na shida sana kutengeza mipango kwenye maisha yao.
Sasa hawa ni kundi moja hilo, tumesema wale ambao wanabalehe.
Wanaingilia. Hiyo ni kundi moja.
Kundi la pili pengine ni kina nani?
Kundi la pili tunaangalia wanawake wenye mimba na wakizaa ule, so kushika mimba mpaka wazae mwaka mmoja baada ya kuzaa, so hapo wanakuwa pia na athari. Tunapata haya magonjwa kama postpartum peripartum depression, so hii mfungamano wa mawazo ambao unaweza kuja kutoka hapo mpaka mwisho. Ama pengine mama anashindwa kuhisi zile hisia pengine huwa zinakuja kawaida za mama na mtoto wake akiwa anambeba, so ile excitement ama ile kusikia wewe na mtoto wako mna connect tangu akiwa tumboni, unaona vile mama yuko hisia zake. So ukiangalia madaktari wa mama wametoa recommendation kwamba mara 4 mama akiwa na mimba mpaka mwaka mmoja baada ya kuzaa, inakuwa vizuri aangaliwe na daktari wa akili pia, kando na kwenda zile clinic za kawaida za kuangaliwa mtoto yuko sawa, mama yuko sawa, ni vizuri pia angaliwe akili yake. Tunaangalia pia watoto wako na changamoto zao. Mara nyingi ni zile magonjwa ya kukua, lakini pia bado wanaweza pata haya magonjwa ya akili. So watoto pia bado wako katika,
Manake kuna mtu hapa ameuliza watoto chini ya miaka 5 wanaweza kupata tatizo la akili?
ya, wanaweza.
Na pengine ni mambo gani ambayo yanachangia mtoto? Manake kwa wajawazito tumeelewa, na kwa wale wanaobalehe pia tumeelewa. Tukija kwa watoto chini ya miaka 5.
Watoto kumbuka ndo wanaanza kukua, so akili yao, mtoto akizaliwa anazaliwa na psychological traits tayari zake. So haji ati ni clean piece of paper alafu mzazi anaandika. So unakuta saa nyingine pengine mzazi ako na njia yake ya vile anataka kulea mtoto na anashindwa kuona kwamba mtoto tayari akija ulimwenguni anakuja na psychological traits zake, anakuja na namna yake ya vile atakuwa anachukulia vitu. So mahitaji ya mtoto mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa nne yanaenda yakibadilika. Na kama mzazi hayuko makini kuangalia yale mahitaji ya mtoto, atajikuta anapeana mahitaji pengine ambayo ni zaidi kwa mtoto ama ni chini kwa mtoto, ama hata mtoto hahitaji. So zile needs sasa za mtoto zikiwa hazipati vile anavyohitaji, hiyo inaweza leta changamoto kwa vile anavyoangalia ulimwengu yake. Kumbuka mtoto chini ya miaka 5 au miaka 6, Ulimwengu wake ni wazazi wake ama wale watu ambao wanamwangalia. Akishaanza kwenda shule sasa ndo anaanza ulimwengu mwingine ambao ataanza kufanya marafiki. Kwa hivyo sana inategemea nyumbani vile kuko, lakini pia kumbuka kuna yale magonjwa ambayo yanakuja yanaitwa neurodevelopmental disorders. So yale mara nyingi tunashindwa kisayansia, hakuna sababu maalum tunaweza sema hii ndo inafanya mtoto awe na autism, hii ndo inafanya mtoto awe na ADHD. Hatuna sababu ya kuthibitisha. Ziko pengine maelezo ambayo tunaweza jaribu kuelezea, lakini hayadhibitishi. So mama akisema anaweza fanya nini mtoto asipate ADHD, inakuwa si swali rahisi kujibu, kwa sababu kuna wale wanafanya kila kitu ambacho wanaambiwa, sijui sukari usile sana, diet ikuwe hivi, usile mafuta ya wanyama, usile, afanya hizo vitu zote na bado mtoto akizaliwa anaweza kuwa na hiyo ADHD. So neurodevelopmental mara nyingi hatujaelewa sababu zake ni nini, na mtoto anaweza pata kwanza ule mwaka wa kwanza. So mama anafaa kuangalia miezi 3 mtoto anafaa amefikisha nini. Akienda kwa daktari wa watoto kuna kile kitabu anajaza ya kilo amefika ngapi, sahii anashika shingo ameshika vizuri, amekazana, ameweza kukaa.
Milestones.
So mwaka wa kwanza kabisa na mwaka wa pili unaweza kuona kwamba mtoto kidogo amechelewa, na ukimpeleka kwa daktari anaweza kuelezea kwa vile amechelewa tunaweza expect hii na hii na hii. So
Sawa sawa, tutakuja pia utueleze zile hali ambazo, maanake hawa tumesema ni watu ambao wako katika hatari, lakini nina hakika mazingira pia kama alivyosema Paul ni kwamba yanachangia mtu kupata matatizo haya. Nije kwako Paul, wakati ulipokuwa umeanza kuhisi mambo haya ukawa unajihisi kwamba si wewe, ulikuwa unahisi nini? Ni vitu gani ambavyo vilikuwa vinajitokeza zaidi?
Upweke. Nikuanga lonely and then most of the time nilikuwa tu najifungia kwa nyumba. Unasikianga tu nilikuwa na forces mbili actually. Hii time yenye nikwambia nilikuwa nataka kujirusha kwa gari, kulikuwa na force moja inaniambia niruke na kuna ingine ni hold back. Unaget? So singe balance whatever iko kwa ndani, iko ndani yangu. Juu sometimes nilikuwa na feel niko na raha nimepita kiasi. Then sometimes na feel niko chini, niko chini kabisa. Like when ukiwa hizo, when you are experiencing those feelings, ukwangi yourself. Ukwangi yourself and uonangi mtu, uonangi kitu, unaonanga tu wewe na hiyo shida. So mi yangu ilikuwa tu I'm the problem. All the time mi ndo problem, mi ndo problem. So the best thing ningefanya ni kujiondoa kwa watu. That's why nakwambia nilikuwa najifungia kwa nyumba like the whole day. Sikumbuki whether hata nilikuwa na feel kukula or anything, but I wanted to be alone, alone, alone until saa hiyo change yangu ikaanza kukam. Cause after nilijirealize niko na hiyo problem, after I went through kugoogle self acceptance. Actually after nilijiangalia kwa kioo, kwa hiyo salon, I can't recall ni gani, nilienda kugoogle about kujiaccept, self acceptance, ndo saa nionekane nitarudi to be who I was. Cause hiyo time nilikuwa najua niko na shida. After saa kuona self acceptance shida inafanyanga ujichukie ni nini, ndo nikaona ni mental health. You see? So nikaanza kuwork on mental health. Hiyo time sikuwa nikijua kuna mtu naweza ongea na yeye. So all through nilikuwa natumia internet. Help yangu ilikam kwa internet, not to anybody else.
Sawa sawa, tutazidi kuzungumza hayo. Sisi tunapata mapumziko kidogo tu hapa, lakini na wewe mtazamaji, popote pale ambapo ulipo, unaweza kushiriki katika mazungumzo haya. Iwapo una swali lolote ambalo ungependa kumuuliza daktari, kumbuka nambari zetu ni 22422 22422. Iwapo pengine unahisi chochote ambacho kimetajwa hapa kwamba kinakusibu kwa wakati mmoja au mwingine, fursa ndio hii uweze kumweleza daktari na yeye atakupatia ushauri wa kitu gani ambacho unastahili kufanya ili kujiepusha na hali kama hizi na kujiondoa katika uwezekano wa kupata matatizo ya afya ya akili. Tunapumzika kidogo tu, usiende mbali, muda usiokuwa mrefu tutarudi tuendelee na mazungumzo yetu hapa ndani ya studio.